Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikushukuru kwa kuniruhusu kuchangia katika hotuba ya bajeti ya wizara yetu hii ya Utalii na Mambo ya Kale. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika wizara hii suala muhimu sana ambalo limekuwa likijitokeza kwa maneno limekuwa kuifungua Pemba kiutalii, kiuchumi, lakini sisi wengine ambao tuko kule Pemba na hata waliokuwa hawako Pemba tunahisi kama hii dhamira ni ya kisiasa zaidi kuliko ya kiutendaji, kwa sababu hata bajeti yenyewe haionyeshi kwamba huo utayari wa serikali upo katika jambo hilo. Kwa hiyo kupitia bajeti hii mimi naomba serikali itafakari upya na hiyo statement ya kuifungua Pemba kiuchumi na kiutalii, na kama kweli si dhamira ya kisiasa tu, basi tuone kwenye utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na mamlaka ya kuendeleza Mji Mkongwe, naanza mchango wangu kutoka hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumze mambo mawili kwenye mamlaka hii. Suala la vibali vya ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na malalamiko mengi kuhusiana na utoaji wa vibali kwa wale watu wenye maeneo yao wamekusudia kuendeleza ndani ya Mji Mkongwe kwa mujibu wa sheria, na imefikia hadi kuna wananchi, mtu anaomba kibali eneo lake halali zaidi ya miaka 7, tunawafahamu, wanaenda mahakamani wanashinda, baadaye serikali bado tu mamlaka hii, ile neno mamlaka nadhani niweze kusema wanalitumia vibaya au labda hawajalifahamu maana yake. Kwa hiyo tunaomba kuwe na utaratibu unaofahamika. Utaratibu wa sasa hivi naweza kusema unayumba yumba, hauna uhakika na una upendeleo kulingana labda na yule anaotoa vibali. Kwa hiyo kesi kama hizi ambazo zipo tunazifahamu, mahakama imeshatoa maamuzi, bado watu wananchi hawapewi haki zao hizi. Tunavyofahamu miji mikuu kama hii, kwa mfano kuna mji mkuu ule wa New Delhi, no, oh, Delhi ambayo sio New Delhi, ni miongoni mwa miji ambayo inafanana na huu Stone Town yetu, mji wa Zanzibar. Lakini mara nyingi ni faraja kwa wale watu wa pale. Mji wetu huu, Mji Mkongwe, sasa hivi unaelekea kuwa kero hata kwa wakaazi wenyewe wa ule Mji Mkongwe. Sisi tunadhani kama serikali imejifunza kutoka kwenye miji mingine, basi ijifunze mambo mengi, isijifunze suala nusu nusu. Mfano suala la maegesho tumejifunza na imekuwa kero kwa wakaazi wa ule Mji Mkongwe na wanaotembea Mji Mkongwe. Ukienda kwenye miji kama hii kunakuwa kuna ile exemption ya muda, kwa mfano nusu saa mtu anaenda anaweka mtu au anachukua mtu, haina malipo. Sasa hivi imekuwa Mji Mkongwe ni kero kwa wakaazi na watembeaji. Kwa hiyo nilisema mamlaka hii bado tujifunze vyema mambo katika miji mengine kama hii, lakini tusijifunze nusu nusu. Tujifunze pia uwiano wa vipato vya watu wanaokaa katika hiyo miji tuliojifunza na uwezo wa kununua, purchasing power. Usiseme kwamba mji tulioenda kujifunza wanalipishwa $1 parking na sisi tupige ile ndio thamani yetu. Sisi thamani yetu inategemeana na uwezo wetu wa kununua, purchasing power ya raia wetu. Hili halifanyiki katika nchi yetu. Hatujui hii bezi, sijui ukipaki gari sehemu 2000, 3000, 1000, msingi wake hasa ni upi? Kama tumejifunza, tusijifunze nusu nusu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili la vibali Mheshimiwa Waziri akihitaji nitazungumza naye nimfahamishe, mtu ambaye takriban miaka 7 hajaruhusiwa kujenga sehemu halali, mahakama imeshatoa ruhusa, lakini bado mamlaka haijatoa ile haki ya huyu mtu, na huo ni mfano mmoja tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mapato ya wizara hii, ofisi ya Unguja, wenzangu wengine waliligusia na mimi naligusia kwa msisitizo kwamba kama tumetoka bilioni 2.25 mwaka jana, mwaka huu tunaumaliza, tukaelekea 3.8 billion, bilioni 3.8, ongezeko la asilimia 72. Lakini kwenye ukodishaji kuna ongezeko la asilimia 54 kwa upande wa Unguja, na ada za kiingilio kuna ongezeko la asilimia 537. Hapa ndio unapata wasiwasi kwamba je, tumeongeza sehemu za kuweka viingilio au ni vile vile viingilio viliopo sasa hivi vinaenda kupanda bei, na kupanda bei maana yake ni kupunguza uwezo wa wananchi wa kawaida wanaotaka kufanya utalii wa ndani, na kwa hiyo kupunguza uwezo wa watoto na watu wa kawaida kufahamu yaliyomo katika nchi yetu. Mimi nadhani hii ada ya kiingilio kama haina majibu ya masuala hayo tuiangalie upya. Asilimia 537 ongezeko ndani ya mwaka mmoja haionyeshi dalili njema, na hatuoni kwamba kuna sehemu zilizoongezeka kwa asilimia hii 537. Kwa hiyo nitahitaji ufafanuzi kuhusiana na hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kamisheni ya Utalii bado haijatimiza ule wajibu tulioukusudia. Tukisoma maandiko mengi, kamisheni hii ilikusudiwa iwe ndio mwokozi wa sekta ya utalii Zanzibar, na reflection ya mapato ilikuwa kidogo ionekane huku, lakini hadi sasa hivi haionekani kwamba kamisheni hii inamaliza ile kiu iliyokusudiwa kwenye sekta hii ya utalii. Moja ya sababu ukienda ndani kwenye ripoti na ripoti zilizopita ni kwamba serikali haijakuwa tayari kuiwezesha sekta hii kifedha. Ukienda kwenye mgao wa matumizi tutakuja kuona huko mbele, haionyeshi kwamba serikali imechukulia sekta ya utalii kama sekta muhimu katika nchi yetu, na hili si jambo la kulifanyia masara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ofisi ya Pemba, ofisi ya Pemba ambayo Pemba tunaambiwa inafunguliwa kiuchumi na kiutalii, mwaka huu tunaumaliza eti mapato milioni 10, sio bilioni, milioni 10. Mwaka tunaoenda kuupanga ndio Pemba inafunguliwa funguliwa kiuchumi, milioni 17. Sekta ambayo tulitarajia ni sekta ya uchumi katika nchi yetu. Umepanga kwamba ndani ya kisiwa cha Pemba kwa mwaka mzima siku 365 unaenda kukusanya milioni 17. Nikiambiwa ni makosa ya kirandama nitakubali, lakini kama ni makosa ya kiutekelezaji ndio sahihi hii, tahitaji maelezo. Kuna ongezeko la asilimia 70, lakini hiyo fedha wenyewe milioni 17 kusema ndiyo mapato ya Pemba nzima haingii akilini. Huko tunakoelekea kwenye kuifungua Pemba kiutalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mapato ya ukodishaji kumewekwa zero. Sina uhakika kwamba yale yaliyokuwepo miaka iliyopita hayapo tena au hakuna sehemu yoyote ya wizara ambayo wanakodisha katika kisiwa cha Pemba. Nadhani tutapata maelezo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri atakapokuja hapo. Lakini mamlaka ya kuhifadhi na uendelezaji wa Mji Mkongwe mapato imewekewa zero kwenye randama yetu. Sina uhakika kwamba yale yamehamishiwa sehemu nyingine au ndiyo sahihi kwamba tuna mapato zero. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo yanahitaji majibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye matumizi Wizara hii imeomba tuidhinishie, baraza hili liidhinishie bilioni 65.6. Mgao wake ni kwamba kutakuwa na kazi za kawaida bilioni 8.1 ambayo ni sawa na asilimia 12 ya bajeti ambayo inaomba kuidhinishwa. Maendeleo bilioni 57.5 sawa na asilimia 88. Mimi hapa niseme ni jambo zuri sana, inaenda sambamba na zaidi ya ule mwelekeo wa serikali wa kuhakikisha kwamba katika miaka hii tunakuwa na fedha kubwa ya maendeleo kwa sababu iweze kutengeneza ile misingi na miundombinu ya kiuchumi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, shida ni kwamba yanakuwa maneno matupu. Wakati tunapanga hapa tunawapa watu matumaini kwamba bilioni 57 zinaenda kwenye fedha za maendeleo, lakini mwisho wa mwaka hakuna pesa zinazopatikana. 25 26 mwaka tunaomaliza sasa hivi, wizara hii imepewa jumla ya asilimia 36 ya fedha iliyoomba, lakini fedha ya maendeleo ilikuwa asilimia 35, pamoja na kwamba tulipanga mafedha mengi, na hiyo asilimia 35 ilibebwa na asilimia 83 kutoka kwenye mradi wa Oman. Fedha kutoka SMZ, Mheshimiwa Mwenyekiti, 1.84%, asilimia 1.84 katika fedha ya maendeleo iliyotoka. Sasa hili ni jambo ambalo linatia wasiwasi ya hii mipango yetu na nia yetu ya dhati katika kuziendeleza hizi sekta muhimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tumekuwa tukipiga kelele mara nyingi kwenye sekta, mimi nasema nne ambazo zina umuhimu sana katika uchumi wetu, na serikali na rais ana malengo makuu na hizi sekta: utalii, uchumi wa bluu, kilimo na ardhi. Ukienda kwenye bajeti zao, utekelezaji wa 25 29 ni wa aibu. Wengi unasikia zilipangwa bilioni 6, hakuna fedha iliyopatikana. Ukienda huko Wizara ya Ardhi, hatujafika hotuba yake, lakini nadhani mambo yanafanana na hivyo. Ukienda uchumi wa bluu, huko nyuma ilikuwa asilimia 11 kwa mwaka mzima, mwaka jana ikashushuka shushuka kidogo, hatujui mwaka huu. Lakini kwa ufupi, kilimo, ardhi, uchumi wa bluu na hii utalii ambazo tunasema ndio sekta zetu muhimu zaidi. Sekta zote ni muhimu, lakini hizi ni zaidi kwa sababu zinabeba uchumi mwingine. Bado serikali inakuja na bajeti ya kutia moyo na zaidi inatuvunja moyo wakati wa utekelezaji. Na kwa sababu hii mimi sidhani kwamba hata kuna haja kubwa ya kuizungumza bajeti ya mwaka huu wakati ile ya 25 26 utekelezaji wake ukitoa mishahara na fedha kidogo za kawaida, matumizi ya kawaida kwenye mambo ya maendeleo hatujafanya chochote. Ilikuwa turudishe tu ile bajeti ya mwaka jana, tuseme hii ndio bajeti iliyokuwepo, hatujaitekeleza, tuitekelezeni hii. Hatuwezi kujidai kwamba tuna bajeti kubwa ambayo utekelezaji wake ni 1.84 kama ilivyo miradi ya maendeleo katika wizara hii. Sio jambo zuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye fungu ambalo ni P01 ninaitwa kuendeleza na kuhifadhi makumbusho, mambo ya kale na mji mkongwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado juhudi zetu hasa katika kuhifadhi haya makumbusho yetu na mambo yetu ya kale na mji mkongwe wenyewe hatujafanya vizuri sana. Kuna watu hapa hata ukiwauliza, kuna lile pango linaitwa pango la Kuumbi iliyoko Jambiani, wataalam kutoka nchi mbalimbali wanakuja wanafanya tafiti. Kuna mambo makubwa yanagunduliwa kule, hasa kuhusiana na maisha yaliyopita. Kulikuwa na wanyama hawajawahi kuonekana hapa Zanzibar kwa miaka ya karibuni, wameonekana dalili zake huko. Lakini humu barazani ukiwauliza nani analifahamu pango la Kuumbi liliyoko Jambiani, labda mimi ndio nitakuwa nalifahamu na Mheshimiwa Sada, wengine sina uhakika kama wanalifahamu. Maana yangu ni kwamba Ndani yetu sisi wenyewe juhudi zetu katika kuyaendeleza haya maeneo ya kihistoria na makumbusho hayaendani na maneno ambayo tunayazungumza kwenye karatasi. Ipo haja ya serikali kuweka bidii. Mheshimiwa Mwenyekiti, fungu hili au programu hii P01 imetengewa bilioni 32. Ukiangalia ni asilimia 516 ya mwaka jana. Hiyo ya mwaka jana ukiuliza ilipatikana ngapi, sio ya kuridhisha. Lakini hii asilimia 516 ni jambo jema kwa sababu inawezekana miradi iliyopita nyuma haikupatiwa fedha. Serikali sasa ifanye jitihada. Hii 32 pamoja na ukubwa wake kibajeti inaweka masuala mengi, ipatikane. Kuweka fedha kwa karatasi hapa, halafu mtu unamwambia mwisho wa mwaka kwa miezi 9 iliyopita hakuna fedha iliyotengwa. Hiyo tumezoea kusoma sana katika miradi ya maendeleo mingi, wizara nyingi unakuta hicho kipengele kwamba hadi kufikia Machi 2026 hakuna fedha iliyotengwa kwenye miradi ya maendeleo. Mishahara asilimia 101, asilimia 99. Kazi za kawaida siku hizi kidogo afadhali, asilimia 50, asilimia 55. Miradi ya maendeleo ambayo ndiyo chanzo cha kukuza uchumi unakuta hakuna fedha iliyotengwa. Si jambo jema. Kama serikali kweli imekusudia kuendeleza sekta ya utalii, itoe fedha, na naamini hii fedha haitakiwi itolewe miaka yote huko mbele, ni hii miaka ya michache ya kuhakikisha kwamba vile ile misingi ya utalii kama ni makumbusho kuimarisha, huko mbele itakuwa ni matengenezo madogo madogo, lakini hadi sasa hivi serikali mwisho tunasoma hicho kwamba hakuna fedha iliyotengwa hadi kufikia Machi 2026. Mheshimiwa Mwenyekiti, fungu P02, hili fungu limetengewa fungu linalohusiana na kuratibu na kusimamia maendeleo ya utalii, limetengewa bilioni 14 sawa na asilimia 200 ya mwaka jana. Maana yake ni mara mbili ya fedha ya mwaka jana. Mwakani itakuwa asilimia 714 ya mwaka tunaumaliza. Si tatizo, lakini hii fedha ipatikane. Shida tunapanga vizuri, tunaweka fedha nyingi, tunawatia tamaa wananchi kwamba kutakuwa kuna maendeleo fulani katika miradi fulani, mwisho wa mwaka hakuna kinachotokezea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hii suala la kuimarisha chuo cha maendeleo ya utalii Zanzibar, ZITOD. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hatua kilipo sasa hivi chuo hiki na kinapotarajiwa kuelekea, kama kweli tumekusudia kuelekea kwenye international tourism, watoto wawe na uwezo wa kuhudumia watalii wa kimataifa, bilioni 2.2 ni masahara, ni mchezo. Huko mbele inawezekana zikawa zinatosha, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi wanahitaji fedha kubwa na ipatikane yote kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, chuo hiki kitakuwa kinatoa programu mbalimbali. Naamini kuna programu ya degree, diplomas. Vyuo vikuu vingi au vyuo vya elimu ya juu vyote vinatakiwa vifuate misingi ya elimu ya juu, standards za TCU, standard za NACTVET. Kwenye kuajiri lazima waajiri vigezo ni vile vya TCU na NACTVET. Chuo hiki nacho hakina exceptions, lazima walimu wake wawe na sifa hizo, madarasa yake yawe na sifa hizo, wanafunzi darasani wako wangapi, sifa ni hizo hizo. Kama tunavyofahamu, elimu ya juu ni suala la muungano, lakini sisi Zanzibar kwa vile ni chuo cha kwetu, tuna mipango yetu ya kuwalipa wafanyakazi wa vyuo. Wafanyakazi wengi hata wakiwa wazalendo, kuna wakati hawawezi kustahamili. Mtu anapokea robo ya mwenzake kama yeye ambaye anafundisha pengine Kigamboni au hapo Dar es Salaam, Morogoro. Ipo haja ya serikali yetu Kama suala la elimu ya juu ni suala la muungano, vigezo ni vya kimuungano, tuangalie jinsi ya kuboresha vyuo vyetu kimaslahi na kimuundo ili vioane, ili wafanyakazi wetu hasa wanataaluma wasiwe na sababu ya kwenda kutafuta sehemu nyingine. Suala la tafiti hasa katika vyuo kama hivi ambavyo vinatoa huduma zaidi, vinafundisha masomo ya watoa huduma, suala za tafiti ni vitu ambavyo haviepukiki. Ukiwa huna fedha ya kuwapa wale wanataaluma kufanya utafiti, ndio pale unapoona mtu anafundisha baada ya miaka michache, badala ya kuongezeka kitaaluma anakufa kitaaluma. Mimi napendekeza na nakuishauri serikali kwamba iangalie upya, japo kama sio mwaka huu, mwakani, bajeti ya chuo cha maendeleo ya utalii ilingane na ile hadhi tunayoikusudia kufikia katika kutoa taaluma za utalii katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli za kuimarisha shughuli programu ya kuimarisha shughuli za utalii zenyewe ambao nilidhani mimi ni kidogo au ni ndogo kuliko uimarishaji wa chuo imetengewa bilioni 11. Nilitarajia hii bilioni 11 ichanganywe na ile 2.2 halafu igaiwe kwa mbili, angalau kila mmoja aweze kupata 6.6 angalau ya bilioni zile. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikitika kuona kwamba kitengo cha polisi utalii kimeambiwa kitapata pesa zero. Sijui kama kifungu chake kimehamishiwa sehemu nyingine au kile kitengo kimehama au hakipo tena, lakini kwenye randama yetu inaonekana tuna zero budget kwa polisi utalii ambayo imedhihirisha kwamba imesaidia sana katika usalama wa watalii na wageni wengine wanaokuja katika visiwa vyetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, fungu P03, programu P03 inayohusiana na utawala na uendeshaji imetengewa bilioni 19 kutoka 31. Hapa kuna swala ni kwa nini kuna upungufu huu mkubwa wa takriban bilioni 12 katika shughuli hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa Pemba, ofisi ya Pemba imetoka kutoka bilioni 15.9 hadi bilioni 1.2. Kama si fedha ya mradi ambayo ilikuweko kule, inahitaji maelezo hii, kwa nini imetoka 15.9 ikaja 1.2, na kipi kifanyike ili kuhakikisha kwamba ile ofisi ya Pemba inaendelea with respect to kuifungua Pemba kiutalii na kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuhitimisha, mimi niseme kwamba programu ya kusimamia maendeleo ya utalii hatukufanya vizuri mwaka uliopita. Ujumla wake pesa iliyoingizwa pamoja na kutajwa mabilioni mengi ilipatikana asilimia 4.75, asilimia 4.75. Fedha ya kawaida hiyo. Fedha ya maendeleo katika bilioni 6 iliyotengwa walipata zero. Hatudhani kwamba mwaka huu kuna haja ya kuizungumza tena bajeti ya 20. Mimi kwangu maana ya bajeti hii ya mwaka huu ni ndogo sana kama hatujaangalia uwezekano wa kutekeleza kifedha bajeti ya mwaka jana ambayo bado mahitaji yake yapo pale pale. Kwa hiyo mimi nashauri tuamue kama tumekusudia kuendeleza sekta ya utalii. Viongozi walituambia kwamba Mheshimiwa Kikwete alisema mtaka uzuri sharti azurike. Yeye alizungumza kwa lugha nyingine. Lakini pia wazungu wanasema ukiwa na keki yako ukiamua kuila haitobaki kwenye refrigerator, uamue kimojawapo, unataka keki uile au ibakishe kwenye refrigerator. Lazima tutumie fedha kuweka misingi mizuri ya utalii ili tuweze kupata hao watalii tunaowazungumza na ili tuweze kuendeleza sekta zetu ikiwemo kule Pemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hayo mimi nasema kwa sasa hivi siungi mkono hii bajeti hii kwa sababu naihesabu ni kama ile ya 2025 hadi nitakapopata maelezo bora ya utekelezaji wa hii bajeti ambayo tumekusudia kuidhinisha hapa. Nakushukuru sana na muda wangu nadhani umemaliza. Asante sana na kushukuru.